Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na imani wengi wanahamu Sheikh Yusuf ataka kuzungumzia nini katika sehemu hii, sehemu ambayo kwamba ina bashasha, inang'ara. Kwa hivyo moja kwa moja Sheikh Yusuf, watazamaji wataka kusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu nyote mlio ndani ya nchi ya Kenya na hata nje, kwa kweli leo sisi tuna furaha kubwa. Tuna furaha kwamba tumeweza kumaliza mchezo uliokuwa ukiendeshwa kwa muda wa takriban mwezi, na ni mchezo wa kandanda uliokuwa ukisimamiwa na ndugu yetu Muhammad Abdallah Mahrus Promod, ambao ndio duka lake na ndio sharika yake au ndio kampuni yake, ambao tuko hapo ndani kwenye duka lake. Aliweza kujitolea na kusimamia, na leo ilikuwa ndio final. Kwa hivyo tungependa kutoa hii clip ndugu zangu kuweza kumshukuru na kumpa pongezi na kumshajiisha kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo kikubwa mno, kuweza kukusanya maelfu ya watu katika uwanja kwenye wakati ambao watu wengi huwa wanakwenda sehemu tofauti tofauti ambazo labda si nzuri. Na lengo kuu ndugu zangu Waislamu la kuweka michezo kama hii, kombe kama hili linalojulikana kama Promod Super Cup, si tu kuwa eti watu waje wacheze peke yake. Mchezo huu kwetu sisi si lengo, ni njia ya kufikia kwenye malengo. Malengo makubwa yetu sisi ni kuweza kuwa na vijana wetu karibu. Sisi hutafuta kila njia ambayo tunaona kwa njia hii tutaweza kuwafikia vijana. Basi njia hiyo ikitumika tunaweza kuwapata wale vijana, kwa kuwa vijana wanapenda mpira. Ndugu yetu Muhammad akajitolea ili tuweze kuwa nao, tuwatoe katika maskani chafu, tuwatoe katika uvutaji wa masigara na unga na mogoka, ili wawe ni watu, kwa sababu wao ndio wanaume wa kesho na ndio wategemewa wetu katika mustakbal wa mji wetu huu wa Mombasa na kwengine pia. Na vile vile tungependa kutoa shukurani kwa ndugu yetu brother Jamil ambaye yeye ni organizer aliyeweza kuwa na vijana mchana usiku kwa muda wote huo mpaka leo akaweza kufanikisha. Kwa kweli yuko mstari wa mbele kuwa nao, kuwalekeza, kuwapa irshad na kuwapa mwongozo. Kwa hivyo na yeye tunamshukuru kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya. Vile vile tutoa shukurani kwa Makadara Sports Ground Management ambao waliweza kujitolea bila kutaja majina yao. Ndugu zetu wako wengi, kina Dr. Ashraf na wengineo, tunawapa shukurani wa wao kuweza kushirikiana pamoja na ndugu yetu Muhammad wa Promod ambaye ameweza kushirikiana na kufanya jambo kama hili kubwa ambalo limeleta mwamko, na tumeona namna gani vijana walivyoweza kufurahi. Kuna wengi ambao tungetaka kuwataja waliokuja kuhudhuria na kutambua uwepo wao katika kuwashajiisha vijana. Labda mmoja tukimkumbuka ni ndugu yetu ambaye alikuwa ni amechukua nafasi ya best player katika mji huu wa Mombasa au nchi ya Kenya, labda kaanzia mchezo wake kutoka 1979 akiwa mchezaji katika Congo Boys, na vile vile ameweza kuwa ni kocha wa Ganjoni Young Stars kutoka 1995 mpaka mwaka 2000, na sasa hivi ni captain katika timu ya Mombasa Sports Club mpaka leo. Anapenda kuja kuwa karibu na vijana. Muhammad Ahmad Al-Hadi ambaye ni maarufu kwa Madiginyo, tumshukuru na yeye pia kuwepo, na wengine wote ambao labda hatukuweza kuwataja majina yao. Mwisho kabisa narudi kuwaambia ndugu zangu, sisi lengo letu si mpira peke yake. Malengo yetu sisi ni makubwa zaidi ya hayo. Ndugu yetu Muhammad, Mungu amjazi kheri kwa kazi kubwa hii aliyoifanya, na Mungu ambarikie. Kama kuna pesa zake alizitoa kwenye kufanikisha jambo hili, basi Mungu azibariki zirudi maradufu maradufu biidhnillahi taala. Lengo hapa ndugu zangu Waislamu, narudia kwamba sisi tunawataka vijana. Basi vijana lazima utafute ile chuni, watafute wana funguo zao. Ikiwa tumeona kwamba wao wanapenda mpira, basi tutumie mpira iwe ni wasila wa sisi kuweza kuwa nao karibu na hatimaye kuweza kuamrisha mema na kuwakataza vile vile mabaya. Nina imani leo nikimwambia Muhammad nahitaji vijana 100, basi yeye nafikiri ni kunipigia simu, Sheikh Yusuf, subiri mpaka kesho jioni, vijana 100 nitakukusanyia. Ikiwa twaweza kufikia hapo, bila shaka tumefikia jambo kubwa kabisa. Kuweza kuwakusanya vijana pamoja ni jambo kubwa ndugu zangu. Kwa hivyo mwisho kabisa tunatoa shukurani kwa wote, na tunamuomba Allah Azza wa Jalla kila tunachokifanya atuwekee katika mizani hasanati na yawm al-qiyama. Na wasallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.